Ahlani wa sahlani wa marhaba, bila shaka hujambo na mzima wa afya. Karibu sana uweze kuungana sisi ili kusudi tuweze kwenda pamoja kwenye gurudumu hili ambapo tunasonga nalo taratibu. Karibu tuweze kupasha habari mbalimbali za kimichezo kutokea hapa Mashwishwi TV na uweze kujifunza mengi zaidi ambayo tutaendelea kukujuza na kukufahamisha yale ambayo tunakuwa tunayakusanya kutoka hapa. Bonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa na uweze kujipatia taarifa nyingi zaidi na zaidi na zaidi kwa kile ambacho tunakuletea kutokea hapa. Bwana, hatimaye ile kauli ambayo ilisemwa kwa muda mrefu kuwa Chama na Aziz Ki huenda siku moja wakacheza pamoja kwenye klabu moja, aidha ni Simba ama ni Yanga, imeanza kunukia kutokana na fununu ambazo ziko hivi sasa, Chama kuingia mgogoro na timu yake ya Simba na vitu kama hivyo. Kwa hivyo amekuwa akihusishwa zaidi kwenda upande wa pili, yani upande wa Dar es Salaam Young Africans. Yes, Chama msimu wa 24-25 tunaweza kuona mabadiliko makubwa Chama kuichezea Yanga akiwa na Aziz Ki au Aziz Ki kuichezea Simba. Dili hili anayeweza kulizuia ni viongozi wa Yanga kumpa dau kubwa Azizi ili abaki, lakini Yanga hiyo hiyo kupitia kiongozi wa juu Bwanyenye anaamini hivyo siku Chama atacheza Yanga, kitu ambacho hata mimi naamini hilo kuwa huenda akachezea Yanga, kitu ambacho kinawezekana kabisa, na jambo hili linaweza likatokea Aziz Ki au Chama wote wakacheza pamoja msimu mpya wa mashindano 23 24, kwa sababu dalili tayari zimekwishaanza kuonekana. Kwa mfano sasa hivi Phil pia Moses Phiri ameandika barua ya kuvunja mkataba na klabu yake ya Simba, madai kuwa hapati namba mara kwa mara, yani uhakika wa namba umekuwa ni mdogo zaidi kwake. Kwa hivyo hii imemfanya pia yeye aweze kuomba kuvunja mkataba akiwa amesaliwa na miezi 6 tu kufika dirisha kubwa. Kwa hivyo je, Simba watakubali ama vipi? Sijui itakuwaje, lakini kwa taarifa za chini zinasema kuwa viongozi wa Simba wamemwambia kama anahitaji kuondoka, awaambie hao wanaomtaka waje wavunje mkataba, waje wakae mezani wamuuze, la sivyo itabidi asubiri mpaka hapo mkataba wake utakapo tamatika na ataweza kuondoka akiwa ni free agent. Hicho ndio kitu ambacho nafikiri Simba kwa hivi sasa wanakifanya. Hii ni the same pia hata kwa Clatous Chota Chama, naye pia amesaliwa na miezi 6 kwenye mkataba wake kuweza kukamilisha. Bila shaka amekishaanza mazungumzo na vilabu vingine ikiwemo Yanga pia ambayo inahusishwa kwa kiasi kikubwa kujiunga na Yanga. Kwa hivyo tutaendelea kukupasha habari na tutaendelea kukutafutia habari mbalimbali kuhusiana na fununu hizi za usajili inakuwaje, ili kusudi uendelee kujifunza na kusikia mengi zaidi. Bwana, asante sana. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu na uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo tunakuwa tunakuandalia kutokea hapa Mashwishwi TV.